Mama, unanijua mimi? Wewe hapo. Ewe unanijua? Unijua, huja ushaniona lakini hapa. Kwa crusade. Ushaniona kwa crusade, si ndio? Okay. Hiyo crusade ilipo kuna mama alimuongelesha basi sio wewe.
Huyo.
Yuko wapi? Ni huyo hapo. Unamhitaji? Mnahusiana pengine?
Eh.
Ni nani wako?
Bwanake na bwanangu mimi ni mtu na ndugu yake.
Mimi tena ndugu yake.
Eh.
Okay. Nimeona step tano ukichukua step tano. Nimeona hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, ya nne, ya tano. Alafu Mungu skip. Alafu nikaona nikachukuliwa nikapelekwa mahali nikaona mmesimama watatu. Mama, mmezaliwa wangapi? Nimeona mwanzo ukichukua hatua tano.
Tuko saba.
Mko saba.
Eh.
Asante dada. Nimeona ukichukua step tano mbele na mmezaliwa saba. Wasichana wangapi? Wavulana wangapi?
Wasichana sita na mvulana mmoja.
Wavulana?
Mmoja.
Mvulana mmoja.
Eh.
Wasichana wangapi?
Sita.
Wasichana sita. Sasa nilipokuona katika ulimwengu wa kiroho nimeona ukichukua hatua ya kwanza, nikaona ukichukua hatua ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Nilipoona katika hatua ya tano nikaona ni kama baraka zinakuja, lakini baraka zimesimama mahali. Ni sawa, sitaenda zaidi. Nikaona baraka zinasimama mahali. Baraka nimeona ukienda hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ukasimama mahali. Alafu baadaye nilipokuona umesimama katika baraka hizi nikaona milango mitano inafunguka. Baadaye nikakuona kama kuna mtu akaniambia kwamba naona akaniambia kwamba na huyu ni mwanamke wa tatu, sawa? So sijui kama kwa hao wanawake sita wewe uliolewa wangapi ama ni wangapi wanandoa, but nimekuona mkiwa watu watatu kwa ndoa. Ndio umeniambia wasichana mko sita, lakini nimeona wasichana watatu wakiwa kwa ndoa. Wangapi wameolewa
Watatu. Mimi ni watatu.
kwa ndoa? Nyinyi mmeolewa, wewe ni watatu. Okay, sawa. Mimi sikujui, umesema wewe mama nakujua. Nisikilize, naona malango matano yakifunguka. Mlango wa kwanza, naona mlango wa pili, naona mlango wa tatu, naona mlango wa nne, naona mlango wa tano. Kuna baraka zinakuja mami, sawa? Na kama umeokoka funga, sawa? Kwa mtu wa kufunga na kuomba, sawa? Sijasema kwamba kwenu kuna shida gani, kuna shida gani, bali naona baraka zimahali, naona kama baraka zikiingia, sawa? Lakini wewe utakapomtafuta Mungu kwa bidii, unanisikia mama?
Mm.
Mungu atakufungulia milango. Mimi najuaje kwamba wasichana ni watatu walioolewa kwenu? Najuaje? Sijui mimi. Hakuna mtu ameniambia, lakini kama Mungu amenionyesha hii na amenifunulia na nimekwambia kuna malango matano yanakuja, baraka zinakuja mami.
Amen.
Ni sawa? Baraka zinakuja. Ni sawa? Nikuulize swali.
Mm.
Nikikuangalia katika ulimwengu wa kiroho kuna biashara najaribu kuona, sawa? Na sijui kama ulifanya ikakushinda, bali naona kuna mahali ni kama your spirit, roho yako ina struggle. Ni sawa? Ina struggle kwamba hii kitu ije na ifanyike, sawa? Jambo la kwanza naona kushona, lakini haiwezekani. Ushawahi shona?
Nilijaribu lakini.
Ulijaribu kushona vikashindikana.
Eh. Eh.
Okay. Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Imagine mimi sikujui, wewe wanijua, lakini mimi nakujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu si mimi ninayekujua, ni Yesu ndani yangu anayekujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyingine naona kitu kama si malimali ni kibanda. Ushaifanya malimali ama kibanda? Naona kitu kama malimali ama kibanda. Ushaifanya?
Nilifanya.
Ulifanya?
Eh.
Ikaishia wapi? Sasa hivi huna chochote kabisa.
Eh.
Hebu piga hatua tano. Ya kwanza hatua hivi, sema 1 2 3 mpaka 5. Alafu akichukua hatua tano sote tunasema imetendeka. Chukua hatua ya kwanza, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, basi. Sema imetendeka. Sema mama, Mungu atakurejeshea zote kwa sababu naona mashine. Sawa, naona mashine, naona tailoring. Ya pili naona biashara ya malimali. Mungu atakubariki. Hizi ni baraka tano naziona, milango mitano naiona. Usivunjike moyo, ombea mume wako, ombea nyumba yako, na kama kuna roho imesimama kinyume na haitawahi faulu.
Amen.
Nenda ubarikiwe na Mungu akufungue. Nisikilize, una watoto wangapi? Nisikilize.
Watatu.
Una watoto watatu?
Eh.
Okay, sawa, umetangulia tano, lakini nisikilize. Naona mtoto wa kwanza ukimzaa, naona mtoto wa pili ukimzaa, sawa?
Mm.
Naona mtoto watatu, mimi naona wanne. Mimi naona watoto wanne, sawa? Mimi katika ulimwengu wa kiroho naona watoto wanne. Hukuwahi shika chochote kikapotea, hujawahi.
Nilishika.
Ulishika ngapi? Moja.
Kwa hivyo watoto ingelikuwa ni wangapi zaidi? Ingelikuwa ni Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao umekuja hapa ambaye hata sijakutabiria ama ukitoka hapo utoke na baraka za Mungu. Kama Mungu anavyomuona huyu mama, Baba akuone na wewe, akutane na wewe leo. Sema maisha yangu yamebarikiwa.
Maisha yangu.
Sema yamegeuka mwanzo leo. Nyosha mikono yako juu, nikuombee. Baba, asante kwa huyu mama. Asante kwa maisha yake. Asante kwa unabii. Yatendeke na yametendeka na yamefanyika na yametimia. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Sema amen. Mungu akubariki sana. Pigia.